We don't know you also. Also you don't know us. Do you know us? You do know us? Do you know us?
Let her be.
Eh? Let her. Let her go. Live her life. Demon huwa inajua kizungu na ijaenda skuli. Yes. Go. Yes. Let her go. Go. Rosa.
Let her be.
Eh? Let her. Who are you? Who are you? You are tired. Sorry. You are very tired.
Let her be.
Let. Hebu msimamishe tuone. She want to stand. Stand. Yes. Yeah. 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 Eh? What?
Aende.
Tumwache aende. Kabisa. Kwanza ni nani wewe? Wewe ni nani? Eh?
Tulimkataza asije.
Ulimkataza asije hapa. Kwa nini? Kwa nini asije?
She wants to break the family.
She want to break the family curse.
They will never, never stay in their marriage.
Oh. They'll never.
They will never.
Are you sure?
Even her.
Even her.
We want her out of that marriage.
We want her out.
She will not stay at all.
She will not stay At all. Wow.
Anajifanya.
Anajifanya. Na nyinyi hamjifanyi. Nyinyi hamjifanyi.
Let her be. Let her go.
Oh yeah. Tell us. Oh yeah.
Let her be.
Now hear the voice of fire is full of the breath of life. Be delivered. Be delivered. Be delivered. You go and leave the body free. Hautoki. Mtoki. Mko wangapi kwanza? Mko wengi? Wangapi?
She is my wife.
She is your wife.
Yes.
Whose wife?
I told her not to come here.
You told her.
Is my wife.
Whose wife?
My wife.
Whose wife? Who are you? Who are you?
I don't ask to stupid question.
You don't need to be asked a stupid question. Devil, you are a liar. Listen. Loser.
Rule over the Indian Ocean.
Oh, you rule.
Is my wife.
Oh, you rule over Indian Ocean. Okay. You want her to be the queen.
She will always come here. I told her not to come here.
So Is she's a stupid woman.
Stupid woman. Let her be.
So you mean you are the queen? You are the king of this land. You are the king of the sea.
My wife.
You are the wife. Who you are? You are the king. You are the king of this land. Huh? You are a marine spirit. Now bow down your kingdom. Now, loser. I divorce that spirit. I divorce her from you. I divorce her from you. In the mighty name of Jesus.
She will not go.
She will go. Go by fire.
Not go.
So unaona hii ni spirit ameolewa na marine power, the king of the sea. So anataka awe queen wa baharini.
Stupid people. Let her go.
Anaambia you are stupid people. You're holding. Demon anawaambia mko stupid. Poleni bwana. Sasa sikiza, hakuna sarakasi hapa. Enda kuzimu. Kuzimu. Mwache, huyu ni mwanadamu, hataishi baharini, hautamuoa na nguvu za mapepo. Ana ndoa yao hamta divorce, maisha yao hamtayatesa. Loser na kutoa pumzi, kufa kabisa. Kufa kabisa. 1, 2, 3, total deliverance. In Jesus' name. Freedom. In the name of Jesus. Stand still. Amen. Simama. Simamisha dada yetu. Eh?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuja, kuja sister. Njoo. Wajua umetupiga sana na ukatutukana ukaambia stupid. Unajua hivyo? Eh? Au njoo. Umetuambia stupid nyinyi mnanishikilia. Umejua hivyo? Au kutuambia stupid? Kwa unatuambia stupid. Mungu nimewekea siku hapa. Na kwa anatuambia stupid. Hapa hivi kwa unatuambia stupid. Sijui kama itarudi nyuma. Ah, hii hairudi nyuma. Umetuambia hapa stupid. Hata haiko, hairudi nyuma hii, inakataa. But sikia sister. Kuna roho inakwambia usije kanisani. Unasikiaje? Inakwambiaje? Unasikia usije kanisani. Inakwambia usiende huko. Hapa. Lakini kwingine inakuruhusu. Lakini hapa isije. So umesikia vile inasema? Asije hapa, asije akavunja laana ya familia yako hapa. Kuna kandoto zinakujaga kwako. Ndoto gani?
Kama jana nilikuwa napigana na nyoka.
Jana ulikuwa unapigana na nyoka usiku kwa ndoto. Inakufanyia, inasemaje?
Zilikuwa nyoka nyingi zinatembea mahali niko.
Zinatembea mahali huko. So ukawa unapigana nazo. So unaona hizo ni hizo ma spirit zilizo zinaongea hapa. Na baharini unaotaga.
Kuna mwanamume anakujaga amevaa kanzu.
Amevaa Kanzu kutoka baharini.
An Arab man.
An Arab man. Alafu anakuambiaje?
He usually forced me to sleep with him.
Una force ulale naye. Na anakuambia you are his wife.
He married me.
Anakuambia he married you. Umesikia vile alikuwa anasema? Nasema huyu ni wangu. Nataka awe queen na mimi king. The spirit of the sea. Sasa unakwenda deliver, unakuwa delivered sister. Don't worry. Na ndio maana inataka kuvunja your marriage. Kuna mahusiano mazuri katika marriage? Hakuna. Si umesikia inasema tavunja hiyo ndoa. Sasa watu wale wasemaga ati dimu sio ndoto za baharini za uongo. Huyu anaweza akasema miaka yako inaweza unatudanganya kweli. Si ni kitu inakujaga. Si tungejuaje kama ni kitu inakujaga kama si maombi? Na nimesikia tu kumwekelea mkono, ameshika mtu afu nikamwekelea kwa kichwa. Na nikasema let the fire of God manifest, akalipuka. Sasa nakuombea uwe delivered from that man, Arab man. Aondoke kwako sahihi. Mwekee hiyo. Aondoke kwako sahihi. Na hiyo demon haitakuja kwako tena. Kuna mambo mingi nafikiri lakini sitaki kuyaongea sahihi. Maana naisikia inakutatiza kwa maisha yako. But si historia ya kila mtu. Ukisikia, I wish baada ya ibada nitakuongelesha kidogo tu ili usaidike mahali pengine na uombe na Mungu azidi kuleta mabadiliko kwako. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono juu. Sister, inua mikono juu. Inua juu. Sema Bwana Yesu, kwa ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu, naleta divorce ya roho za baharini.
Bwana Yesu, kwa ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu, naleta divorce Ya roho za baharini.
Wewe malkia na wewe mfalme wa bahari, uliyechukua ndoa yangu kwa ulimwengu wa kiroho, na unayekuja katika ndoto, unajisi maisha yangu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, hautaniona.
Wewe malkia na wewe mfalme wa bahari, uliyechukua ndoa yangu kwa ulimwengu wa kiroho, na unayekuja katika ndoto, kunajisi maisha yangu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, Hautaniona.
Mimi ni kiwango ni taa inayowaka na moto wa Roho Mtakatifu.
Mimi ni taa inayowaka na moto wa Roho Mtakatifu.
Hautanizuia kuja kwa ibada.
Hautanizuia Kuja kwa ibada.
Kuanzia sasa, moto wa Roho Mtakatifu uanze kuwaka kuanzia utosini hadi nyayo za miguu, hadi nyaoni za miguu.
Kuanzia sasa, moto wa Roho Mtakatifu uanze kuwaka kuanzia utosini hadi sehemu za miguu, Hadi nyayoni za
Kila pando ulipanda kwa ndoto ni flash out
kila pando ulilopanda kwa
I flash out in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Kila pando lililopandwa kwa ndoto ling'olewe.
Kila lililopandwa kwa ndoto ling'olewe.
Roho ya joka toka kwa jina la Yesu.
Roho ya joka toka kwa jina la Yesu.
Achilia maisha yangu, achilia ndoa yangu, achilia jamii yangu kwa jina la Yesu.
Achilia maisha, achilia ndoa, achilia jamii yangu kwa jina la Yesu.
Baba, naachilia mkono wa Bwana juu yake sasa. I speak the hand of deliverance. You spirit of an Arab man, demon from Indian Ocean, wewe malkia wa bahari, mfalme wa bahari, the king of the sea, go. King of the sea, I divorce this marriage. I divorce her from you. Hatakuwa malkia, atakuwa mke wa mtu wa dunia hii, sio wa baharini. Go. Loser. Nyoka. Spirit ya snake. Enda. Enda. Spirit ya snake. Enda. Spirit of snake, go. Enda. Enda kabisa. Roho ya nyoka. Ungua kabisa. Ungua. Every spirit of snake. Na kuseparate na kila defilement ya shetani. Father, may you deliver her. Letea maji kidogo. Nageuza maji yakawe ni moto. Moto. Hiyo alama ya moto, kula. Kula moto huo. Huo ni moto huo. Kila pete ulikuvisha naivua. Na defile hizo pete. Every kind of connection walikuweka, I defile those connection. Crown alikuvisha naifuta naing'oa. Pete zote nazivua za mashetani. Mshikilie mkono kwa tumbo. Mshikilie mkono kwa miguu. In Jesus name. Mshikilie mkono kwa kifua. Father, I speak deliverance. In Jesus name. Amka. Nataka uangalie utofauti saa zile na saa hii. Saa zile uko unasikiaje na saa hii unasikiaje? Eh? Saa hii unasikiaje? Eh? Na saa zile
Nilikuwa nasikia nitoke niende.
wase kiroho nawaambia toka. Wewe. Unaona kuna watu huzuiliwa kuingia hapa si kwa sababu ya kupenda kwao, ni zile misingi ya kiroho. Maana zinajua zikija hapa Yesu Kristo atawakomboa. Sasa unakuta maana tukimwambia siku anasema nimemwambia asije hapa, asikii. So umesikia akisema hivi? Maana kuna kitu ukisikia huko utakapano kuja wasikia hutaki kuja. Roho inakwambia usiende huko. Unajua si wewe. Kwa ni ile demon ile ambayo unasemaga inakujaga amevaa kanzu. Hiyo hiyo mtu ndo hataki aje, maana akija utakombolewa. Sasa leo uko unasikia utoke tu. Uko unajisikia utoke.
Hata kuja hapa kwa maombi sikutaka.
Ukutaka ukae pale pale tu. Niongee jirani yako, mwambie Yesu ni Bwana. Sasa Yesu amekufungua sister. Yeah, I'll talk to you na nitakwambia vile utaomba ili usaidike. Kwa sababu target yake ilikuwa ndio ndoa iondoke. Ndio ndoa ivunjike. Alafu huyu mtu atake space wako. Uliota nini kando na hiyo? Ni nini uliota kile umebeba kwa tumbo kimefanyika nini?
Kenye niliota nimebeba kwa tumbo, kuna wakati niliota niko na mimba kubwa. Alafu nikaingia mahali kanisa lingine niliingizwa, lakini nilipata wanakula watoto,
Alafu Wanakula watoto kwa hiyo kanisa. Alafu
nikaanza kuwakemea. Alafu nikaona nimeshika kitu nikawaua hao watu, nikatoka
Katoka. Yeah. Sasa hiyo ndio ndoto uliota.
Kiko ndani yako ni kikubwa kwa ulimwengu wa kiroho, lakini shetani alikuwa anataka.